Kutoa shukrani kwanza kwa brother yangu Niki. Nafikiri watu wanaweza kujiuliza kwa nini Niki amekuwa front sana. Niki ameniintroduce mimi kwenye industry na kunisaidia mimi kukutana na maproducer wakubwa ambao alini encourage sana ili nisikate tamaa, kwa sababu mimi katika kusoma kwangu, unajua mwisho wa siku nilikuwa nimesoma degree yangu ya kwanza, nikaona Niki anasoma naye degree ya pili, na mimi nikaona hapo nijichomeke tena kwenye degree ya pili masters. Nafikiri wote tulikuwa tunashirikiana, lakini ilifikia mahali mimi kama nilikata tamaa kidogo na muziki, lakini Niki ndo aliweza akaniambia hapana, wewe kuna kipaji unacho, kuna kitu unacho, wewe endelea kupambana hivyo hivyo, usitake mafanikio ya haraka, usifikiri kwenye industry ya muziki vitu vinakuja kirahisi tu, unajua eh? Kwa sababu mimi wakati nasoma huku bado naendelea kupiga midundo. Mimi studio yangu ya kwanza ilikuwa ni Block C pale Mabibo Hostel, chumba namba 256. Wenzangu wanasoma, mimi nimeweka na kasabufa chini napiga beats. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa hivi ukiangalia miaka ni almost miaka 10 kuanzia naanza kujiengage na masuala ya production. Kwa hiyo kusema swala ya hii studio, mimi nimejaribu sana kuinvest kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 3 mimi na dream kuwa na studio ya standard hii hapa. Nafikiri mkiangalia mwenyewe, mimi sitaki kusema, na masuala ya gharama msiniulize. Kama mtu anajua vifaa kweli, anataka kugoogle, yeye atagoogle kwa muda wake, atajua ni investment kiasi gani imefanyika. Na mimi ningependa kama katibu mkuu pia wa maproducer, kama katibu mkuu wa maproducer Tanzania, nataka kushirikiana pia na maproducer wenzangu kwa hali ya karibu sana, nimewatengenezea kitu ambacho ni standard wanaohitaji kulingana na kasi pia ya serikali yetu. Nafikiri umeona Mheshimiwa Rais Mama Samia anataka kuinvest kwa kiasi kikubwa sana katika masuala ya entertainment. Sasa nafikiri sasa hivi inafikia kipindi entertainment inaweza kulipa na kutoa ajira. Kwa hiyo tunabidi tukimbizane na kasi hiyo hiyo ya serikali inavyotaka. Kwa hiyo mimi nadhani sitaki kuongea maneno mengi sana. Sana sana inabidi tuone kilichopo, alafu nyewe wenyewe ndio mtaweza kuona ni kwa jinsi gani tumeandaa kitu kikubwa kwa ajili ya kuinua mziki wetu, kuinua sanaa yetu na kuinua vipaji na pia kuwahudumia watu kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu katika level zote. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wote kuja, nafikiri karibuni sana. Naomba labda nimkaribishe pia mwenyekiti tena, amekuwa mara nyingi akiniuliza vipi tukio mbona halikamiliki? Kwa sababu tumetengeneza hii sehemu almost sasa hivi tunaenda miezi 3 ambapo tunaitengeneza hii sehemu kuweka katika viwango vinavyohitajika. Karibu mwenyekiti.
Kabla mwenyekiti hajazungumza, naomba tu niseme kwamba kuna hatua kama mbili zinafuata. Labda tuwaruhusu kwanza viongozi wazungumze, sio tumalizane na mazungumzo, si ndio? Alafu tuwaruhusu tuzindue, waingie ndani waangalie, na tutakuwa na mafungu machache tunaingia tunakwenda kuangalia. Lakini kuna kipengele cha muhimu sana baada ya hapo. Naomba msiondoke tafadhali. Yaani hiyo ni surprise kubwa sana kwa sisi wote ambao tuko hapa. Mwenyekiti karibu sana, tumpigie naye makofi. Asante kwa kuwa na shauku bwana. Yametimia. Inshallah.
Shukrani sana. Mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa Sinza A, kwangu mimi nasema hichi kilichofanyika ni kitu ambacho ni kikubwa sana ndani ya mtaa huu. Nasema ni kikubwa kwa sababu ni kitu ambacho kitazalisha ajira. Kwa maana uwepo wa hii studio, vijana wengi wa mtaani kwangu na maeneo mengine wote watakuwa ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo niwapongeze sana vijana wenzangu ambao wamefanya huu uwekezaji katika eneo hili ndani ya mtaa wangu. Mimi binafsi kwa nyakati tofauti, kama jinsi ambavyo alikuwa ameeleza Bwana Mchord, ni kwamba mara nyingi nilikuwa nikifika hapa, na kufika kwangu ilikuwa ni katika kuwaletea hamasa ya kuona kwamba hili jambo linakamilika, kwa sababu mwanzo nilivyolipata kidogo likawa kama siamini amini, lakini katika ziara zangu za mara kadhaa nilipofika hapa ndo nikaja kuona kweli hichi kitu kiko serious. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa uwekezaji huu na niwakaribishe wote mliopo hapa, kwa sababu huu mtaa uko chini yangu mimi kama mwenyekiti, na mimi ndo mwenyekiti wa ulinzi na usalama ndani ya mtaa huu. Kwa hiyo wale mtakaokuwa mkija kwa ajili ya shughuli zenu za kimziki wakati wowote, aminini ya kwamba mtakuwa salama. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Lakini katika uwepo wangu hapa nimesema haiwezekani ndani ya mtaa huu, ndani ya kata hii kuwepo na kitu kama hichi alafu mheshimiwa diwani asifahamu. Kwa hiyo nimemwalika pia mheshimiwa diwani, naye amefika, atazungumza machache kuhusiana na uwepo wetu hapa.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa kunialika.
Actually wenyeji wetu kwa tualika kwa kupitia kwa mwenyekiti. Labda niseme tu kwamba wenyeji wetu, labda nishukuru sana kwa hichi ambacho mmefanya kuanzia kwenye iftar, kwenye kutufuturisha. Ni jambo la kiimani, lakini pia ni jambo ambalo linatuleta pamoja watu wa imani tofauti. Kwa hiyo kile ambacho mmefanya pale ni gesture nzuri sana kwetu sisi kama jamii. Lakini pia katika hichi ambacho mnafanya leo, mnachozindua, sikujitambulisha, naitwa Raphael Nyangi Awino, nami ndio diwani katika kata ya Sinza ambayo ina mitaa mitano, Sinza A ni mojawapo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa hichi ambacho mnafanya leo ni jambo kubwa sana kwetu na tunakithamini sana. Labda sisi tuwapigie makofi wamiliki wa studio hii, kwa sababu sio jambo la kubeza, ni jambo la msingi sana, na la msingi kwa sababu inaendana na sera ya maendeleo ya taifa. Lakini pia sisi kama viongozi ndani ya kata ya Sinza tuna encourage vijana wajiajiri, tuna encourage uthubutu, na kwa hiyo tunaposhuhudia mambo kama haya yanafanyika makubwa kwa kiwango hichi, hatujaingia huko ndani, lakini kwa maelezo ya wataalamu hapa wamezungumza kwamba kuna mambo mazuri humo, kuna investment kubwa sana imefanyika. Basi niseme tu kiufupi kwamba huu ni mfano wa kuiga kwa vijana wengine wote ambao wana talent aina tofauti tofauti, be it katika music au katika mambo sanaa ya sinema ya kuigiza au katika biashara zingine zozote. Basi tuwe na uthubutu mkubwa, tuwe na uthubutu na tuweze kujaribu vitu vikubwa zaidi. Lakini pia niseme kwamba alikuwa anazungumza mdogo wangu ambaye ndio producer, alisema kwamba imekuwa ndoto ya miaka 10, na hapo mimi nimejifunza kitu kwamba vijana basi wa Kitanzania tusiwe na haraka, tukiwa na matamanio fulani, ukiwa unataka kitu fulani, basi uweze kustahimili, uweze kuvumilia, uweze kusave hela yako mpaka kufikia hatua ya kufanya kitu ambacho ni kikubwa kama ambavyo amefanya hapa.